Mtazamaji kutokea popote pale ulipo, tayari tumefika hapa katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa ambapo siku ya leo ni dabi ya Mzizima, ni Azam FC dhidi ya Simba Sport Club. Mchezo utakwenda kuchezwa hapa. Hii ni dabi juu ya dabi, yaani ni dabi ndani ya dabi, nikiwa na maana kwamba hii ni dabi ambayo inakwenda kuamua hatma ya ni nani atayeungana na timu ambayo itashika nafasi ya kwanza kushiriki katika michuano ya ligi ya mabingwa Afrika. Hii ni dabi ambayo itaamua nani anakaribia kusogelea kiatu cha ufungaji bora katika ligi ya NBC Premier League. Hii ni dabi ambayo inakwenda kuendeleza kile ambacho Mwalimu Mgunda toka ajiunge na Simba Sport Club amekuwa akikifanya. Na tayari mashabiki wa Simba na wale wa Azam na wale wa mkopo pia kutoka katika timu tofauti wameshafika hapa na tunakwenda kuzungumza nao kupata hisia zao kuelekea katika mchezo huu mkubwa kabisa katika ardhi ya Tanzania. E bwana, habari yako kaka?
Bwana, mambo poa kabisa. Good good, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tukiwa ametupa nguvu na pumzi kufika katika uwanja Benjamin Mkapa zidi ya timu yetu Simba Sports Club zidi ya Azam. Yeah.
Mchezo wa leo utazamia kuwa na ugumu katika maeneo gani?
Mchezo wa leo ugumu kiupande wetu kiukweli ni mbele mbele na upande wa mafulbeki wa pembeni. Kiukweli ugumu ndio upo hapo, lakini katikati na huku mabeki wa kiukweli wapo vizuri. Wapo vizuri.
Tayari ikiwa imesalia masaa kadhaa kutokea hivi sasa, idadi ya mashabiki wa Simba si wengi.
Ni kweli idadi ya mashabiki sio wengi, na kwa sababu ni maumivu ambayo tunaoyapata na wakati mgumu tunaopitia, mimi nasema kwamba yote ni hali ya maisha, nabidi si tuweze kuridhikana nayo kwa sababu maisha yanakuwa yanapanda na kushuka. Huu ni wakati wetu ambao tumepangiwa na Mwenyezi Mungu. Maisha yetu kidogo kwa kipindi hiki ni magumu, tunateleza sana, tunakuwa ni watu wa kusimangwa sana, lakini hii leo tunahakikisha kwamba baba yetu Juma Mgunda amekuja katika nyumbani kwake sasa, ama nyumbani kwao katika nyumba ya Simba Sports Club. Amekabidhiwa timu kwa heshima yote, ikiwa yeye ana uwezo wa kuimiliki timu na akaifikisha pale ambapo Simba wanahitaji, mashabiki wanahitaji nafasi ya pili kuweza kuipata.
Umemzungumzia hapo Mwalimu Juma Mgunda, na katika mechi za hivi karibuni tumeona mwalimu amekuja na ingizo la vijana wengi. Pengine kwako unatarajia kuona namba kubwa ya vijana ambao wataanza katika mchezo huu wa leo?
Katika mchezo wa leo, kwanza falsafa ya Mwalimu Juma Mgunda, kitu ambacho alichokionyesha katika michezo hii miwili mitatu, mchezo wa Namungo pamoja na mchezo wa Mtibwa Sugar na mchezo wa Tabora, kiukweli amewapanga vijana kwa maana ya kuwafahamu kwamba baba amerudi, baba anataka kufahamu kwamba ni nani ambaye ana uweredi, ana uchu wa kufanya kazi katika klabu ya Simba Sports. Kwa nadhani amewapata baadhi ya wachezaji, amewaona kwamba wana uwezo wa kulikava nafasi ya kwanza ama kikosi cha kwanza, kikosi cha first 11. Nadhani hilo yeye tayari kashalifahamu ni nani ataanza na nani ambaye ataingia sabu. Kwa hiyo Mwalimu Juma Mgunda pia ni mwalimu ambaye anaweza kumtengeneza mtu kisaikolojia, kwa sababu wachezaji wengine kidogo unakuta akili zao ni tofauti na mwalimu. Mwalimu anaelekeza anavyoelekeza, mwanafunzi anafanya vile anavyo. Kwa hiyo kashafahamu katika michezo hii mitatu ni nani ambaye atakayeanza katika mchezo huu wa leo wa Azam dhidi ya Simba. Kwa hiyo hilo mwalimu tumwachie mwenyewe, anaweza kufanya yote mazuri na atawarudisha mashabiki wote wa Simba Sports Club.
Bwana, hiki ulichokishika ni kitu gani hichi? Unaweza kutuonyesha kidogo? Au bado
Ni kitu cha kawaida tu. Hiki ni kitu cha kawaida. Hiki ni kitu cha kawaida, sio kwamba ni kitu kibaya, hiki ni kitu kizuri. Yeah.
Wanasema ukweli umeweka mtu huru. Pengine kwako Azam ulivyokuwa unaiangalia katika mchezo uliopita, mchezo yao, unafikiri ni katika maeneo gani Azam wanakupa pressure?
Bwana, nikisema kwamba Azam kwa heshima ya kwao wao niweze kuwapa, Ni wachezaji wazuri, nafasi zote wanatengeneza vizuri na wanajitahidi vizuri, kwa sababu engo zote Azam wapo bora. Hakuna Azam sehemu ambapo Azam wanateleza, ila ni kujipanga sisi Simba Sports ili kuweza kumkabili Azam katika siku hii ya leo, kwamba ni wapi tuweze kumshikilia, ni wapi tuweze kumkamata na tuweze kupita, kwa sababu Azam engo zote yupo vizuri, sio mbele, sio katikati, wala sio pembeni, wala sio nyuma. Golikipa yupo vizuri, kuanzia mabeki wote wa pembeni, mabeki wa kati mpaka washambuliaji, yani tuseme ipo very kabisa. Kwa hiyo kikubwa ni dabi ambayo ya Mzizima wanakutana wababe, na hii ni final, national final, hii ndio ya leo hii. Nani atakayechukua pointi 3? Ni nani ambaye atakaye baki nafasi ya pili? Hii dakika 90 ndo inaamua katika mchezo huu wa leo.
Kwako unafikiri timu yako inakwenda katika mchezo huu kuzisaka alama tatu kwa ajili ya kuendelea kugombania ubingwa au kutafuta nafasi ya pili?
Kwamba mimi Simba natafuta kwanza nafasi hii ili niweze kuwa nafasi ya tatu na pia niweze kuendelea katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu ninapokuwa nafasi ya tatu kikweli nazalilika sana. Mimi ni mkubwa, mimi ni mkubwa Afrika. Watakaposikia kwamba mwenzenu yule Simba Sports Club, Simba ambaye mwenye mashabiki wengi barani Afrika, jamani, kashapigwa goli 5 na mtu fulani, Simba kashapigwa na Azam, tunazalilika. At least sisi tufungwe goli 5 na shetani, lakini huyu ambaye Firauni wa pembeni, tubaki pale pale kwa nafasi ya pili. Hata wao ambao sasa hivi wao wapo juu wanaongea sana kwamba wanachukua ubingwa, wakati sisi tunachukua ubingwa hapa kwetu sisi nyumbani mara 3 mara 4. Wao walikuwa na wao wanapata shida sana. Walikuwa wanazungumzia kwamba acha ituue, tumependa wenyewe. Kwa hiyo na sisi pia ni wakati wetu huu ambao sisi tunaopitia wakati mgumu
Umeukubali.
na tumeukubali, na sisi Simba acha itupeleke msafara wa mamba na pia kenge yumo, ama msafara wa mamba makenge wamo. Kwa hiyo mashabiki wote wa Simba Sports, ikiwa Simba inafanya vibaya, basi na sisi wote makenge tunafuatilia. Hakuna mtu kwenda kushoto wala kulia. Tunazama ndani ya kina huko huko. Huo ndio uzalendo wa mashabiki wa Simba Sports ambao tutakiwa tuwe nao.
Bwana, nikushukuru sana.
Asante, asante sana.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.